SHDEPHA wilayani Bukombe mkoani Geita wameomba mashirika na taasisi zisizokuwa za kiserikali, wadau wa maendeleo kuungana kwa pamoja kuwasaidia vijana kuanzia miaka 13 hadi 17 swala la kielimu na mafunzo ya ufundi VETA ili vijana hao waweze kujiajiri. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa SHDEPHA Network Bukombe Esther Ngwako wakati akitoa taarifa ya utafiti kwenye mkutano uliokutanisha wadau na wananchi katika shule ya msingi Butambala.
Kwa kipindi cha mwaka jana mwezi wa 7 tulikuwa na mradi wa utafiti ambao tulikuwa tunafanya utafiti juu ya zoezi la watoto wetu kuona hali ya stadi za maisha na maadili yakoje. Katika zoezi hilo tuliweza kufikia vijana 479 walio kati ya miaka 13 mpaka 17. Baada ya hapo tuliendelea kufanya zoezi hilo likakamilika la utafiti na majibu ndo yametoka. Kwa siku ya leo tulikuwa na zoezi la kutoa matokeo ya utafiti ule uliofanyika ambao tulikuwa tumefadhiliwa na shirika la Foundation Milele Zanzibar. Kwa kweli utafiti umekuwa ni mzuri. Utafiti umeonyesha dhahiri ya matokeo yalivyo, unatuelekeza na kutuonesha kwamba swala la maadili kadiri ya matokeo yalivyotoka, maadili na stadi za maisha kwa vijana wetu bado uko chini. Matokeo yalivyotoka, tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa hiyo wito wangu mimi kama mwenyekiti wa SHDEPHA Plus, ninawaomba mashirika mbalimbali na wafadhili waendelee kutufadhili ili tuweze kuendelea kuwasukuma hawa watoto kuwatoka katika hali walipo sasa hivi na kuwasogeza katika hali nyingine nzuri. Tunahitaji kushikwa mkono na wafadhili mbalimbali pamoja na taasisi nyingine zinazofanya kazi kama hii tunayoifanya SHDEPHA ya kusaidia watoto katika swala la stadi za maisha na maadili.
Naye mratibu wa SHDEPHA Network Bukombe Esther Umali Feza akitoa malengo ya mkutano huo amewaomba wadau kuwashika mkono ili wafikie malengo ya utoaji elimu kwa vijana.
Na leo tumekuwa na mkutano wa hadhara kwa kualika wadau mbalimbali, lakini mgeni rasmi akiwa ni katibu tawala wa wilaya Bukombe pamoja na maafisa wengine wa elimu. Lengo la mkutano huu ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa matokeo ya kile ambacho tumekifanya.
Mratibu wa mashauri ya watoto shirika la NELICO wilaya ya Bukombe Yasinta Rabani ameeleza kuwa
Kwa upande wa afya, vijana 306 pamoja na kaya zao wameweza kufadhiliwa kupata bima za afya ambazo ni CHF wao pamoja na kaya zao. Lakini pia kati ya vijana 646 wenye umri kati ya miaka 13 hadi 17, vijana 140 wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na tunashukuru vijana hawa tayari wako kwenye huduma za ufuasi wa dawa na maendeleo yao yanaendelea vizuri, tukimaanisha kwamba wako katika hali ya kufubaza virusi vya ukimwi. Kwa upande wa elimu, mradi wa Achieve kwa kushirikiana na shirika la NELICO tumeweza kutoa ufadhili wa mafunzo ya ufundi VETA kwa vijana 10 ambao walikuwa hawasomi, na 6 wakiwa ni wa kike na 4 wakiwa ni wa kiume. Na baada ya vijana kuwa wanapata mafunzo, huwa wanasaidiwa na vitendea kazi kulingana na fani walizosomea.
watoto wa miaka 13 hadi 17 wakiwa katika mkutano huo wameipongeza SHDEPHA kwa utafiti uliofanywa kwa sababu wamejifunza mambo mbalimbali ikiwemo ya kimaadili kutokana na elimu iliyotolewa na SHDEPHA.
Mimi nimenufaika na mradi wa SHDEPHA kwa kunifundisha maadili mema ya kuishi na jamii. Pia wamenifundisha kujiamini na kujilinda na mambo hatarishi.
Mimi nilikuwa mtoto mkorofi, lakini sasa hivi nimekuwa mtoto mwema. Nimenufaika na mafunzo ya SHDEPHA, kuwa na maadili mema, kuwaheshimu wazazi na kusikiliza walimu wanavyosema.
Katibu tawala wilaya ya Bukombe Paulo Cheo ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mkutano wa kupokea taarifa ya utafiti uliofanywa na SHDEPHA amewaomba SHDEPHA kuendelea kushirikiana na mashirika mengine kwa lengo la kuwasaidia vijana.
Niwashukuru sana SHDEPHA kwa kusimamia utafiti huu Katika wilaya yetu ya Bukombe. Lakini nimeona hii nayo ni fursa kwa nyinyi SHIDEPHA na NERICO kushirikiana ili kuona sasa vijana hawa ambao mliwafanyia utafiti kuwashawishi sasa kupitia NERICO kama wanaweza wakapelekwa kwenye vyuo ili kuongeza stadi za kazi, kwa sababu ukiangalia kwenye matokeo yetu sehemu ya umahiri wa kusoma na stadi za maisha utajikuta 64% hawana umahiri wa kusoma na stadi za kazi. Na hii 64% ndiyo jamii yetu, ndiyo wazazi wa kesho na wazazi wa kesho kutwa. Sasa katika matokeo yetu hawa tunawalinki vipi na taasisi zingine ili waweze kupata hizo stadi za kazi? Kwa hiyo niwaombe sana SHIDEPHA vilevile na wafadhili hawa, kwa matokeo haya sasa tumeona nafasi yetu iko sehemu gani, tuone ni namna gani sasa tunatoka hapa kupitia mashirika mengine ili tuweze kuwapata hawa vijana waweze kupelekwa kwenye vyuo mbalimbali kwa ajili ya kupata stadi za maisha na stadi za kazi.
SHIDEPHA ilifanya utafiti mwezi Julai 2022 ambapo mwaka huu wametoa ripoti ya utafiti kuwa wamefikia kata 12 kati ya kata 17 zinazounda wilaya ya Bukombe na kuwafikia vijana 479. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa Online TV.